Anasema kundi la
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi dhawil makrumati, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia na kutuchagua tukawa miongoni mwa wale ambao kwamba tumekusanyika mahala hapa patukufu kwa ajili ya kudhalilika kwake na kutadarrui kwake na kunyenyekea kwake na kumbembeleza yeye Mungu na kutaka matakwa yetu kwake yeye atukubalie. Amin ya rabbal alamin. Tupo katika usiku mkubwa, usiku wa nisfu Shaaban. Ni usiku ambao kwamba katika miongoni mwa yale mausiku yaliyokuwa makubwa, na ni katika mausiku ambayo kwamba yana nguvu, yana pawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia usiku huu ni tunu kama miongoni mwa mausiku mengine kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo la kufanya Mungu mausiku kama haya yawe yanatajaddad, yanajirudia rudia, sisi kama sisi tujisogeze na tujikurubishe na tuwe karibu na yeye Mungu kwa ile haraka, kwa wepesi. Maana masiku kama haya yakija yanaondoka, hayaji tena mpaka mwakani. Kwa hiyo siku kama hii ikija, mtu inabidi aifanyie kazi na afanye kheri ndani yake na akupie ndani yake kuyafanya ya kheri yale ya mema, ili anyanyuliwe daraja kwa haraka haraka kwa baraka ya masiku haya, ili awe karibu na Mungu wake Subhanahu wa Ta'ala. Ni usiku mkubwa sana, bal baadhi ya wanawazuoni wamesema huu usiku ndio ile aya fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursilin. Baadhi ya wanawazuoni, Imamu Subki amesema hivyo, bwana mkubwa Sheikh Ibrahim Al-Bajuri muhaddith mufassir naye amesema hivyo. Baadhi ya wanawazuoni wengine, jamhur wengi wanawazuoni, baadhi yao wakasema aya hiyo fiha inarudi kwenye Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo zote ni khilafu na tunaheshimu, kwa sababu wote ni wanawazuoni na wote wanajua. Waliosema kwamba ndani ya usiku huu ndiyo aya hii fiha yufraku, usiku wa nisfu Shaaban, kwamba ndani ya usiku huu yufraku kullu amrin hakim, linatawanywa kila jambo ambalo Mungu amelihukumu, wayubram, na tena linapelekwa, linakusanywa, linapelekwa kwa wale wakusudiwa. Na ndio maana kwenye dua tunaomba wayubram an takshifa anna min albalai walbalwai ma na'lam wa ma la na'lam, mpaka mwisho. Kwa hiyo waliosema usiku huu maana yake ni usiku huu uliotajwa fiha yufraku, kwa maana yale mabalaa yanateremka usiku huu. Fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani yake Mungu anapangilia mambo. Kupangilia maana yake ni kwamba fulani awe hivi, fulani awe fukara, fulani awe tajiri, fulani aumwe, fulani aumwe miaka kadhaa, fulani huyu kipato chake kishuke cha riziki, fulani kipato chake kipande, fulani huyu alikuwa na cheo, sasa cheo chake kishuke, fulani alikuwa hakadha. Kwa waliosema fiha kwamba usiku wa nisfu Shaabani, tukiacha waliosema fiha kwamba usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo ni usiku ambao kwamba wa kudhalilika kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Imamu Subki akasema usiku huu wa nisfu Shaaban tukafiru dhunuba sanatin, usiku kama huu usiku unafuta madhambi ya mwaka mzima. Imamu Subki kwenye fasiri yake Tafsiru Subki akasema tena wa lailatul jumuati tukafiru dhunubal usbu'i, Usiku wa Ijumaa ambao umeambatana na usiku huu wa leo. Kwa hiyo tuna usiku wa nisfu Shaaban unafuta madhambi ya mwaka kwa mujibu wa maneno ya Imamu Subki, angalia kwenye fasiri yake. Hapo hapo tuna usiku wa Ijumaa ambao unafuta madhambi ya wiki, mausiku mawili. Akamalizia akasema wa lailatul qadri tukaffiru dhunubal umri, usiku wa Lailatul Qadri unafuta madhambi ya umri mzima wa mtu. Haya ni masiku ya layali tajalli, layali alqurbi, layali alataya, layali nafahat. Ni masiku ambayo mtu inabidi ayajue, ajisogeze kwa Mungu wake, yani ajitahidi, ajipinde, na sio sasa hivi tu, hata usiku inabidi uamke, na ukiweza amsha familia yako, waambie huu usiku wa kujisogeza kwa Mungu, kuwa karibu na Mungu. Inawezekana nafha ya Mungu, pawa ya Mungu, ile tunu ya Mungu katika kusimama kwako, kuabudu kwako, kulia kwako, kudhalilika kwako ndani ya usiku huu, Mwenyezi Mungu akakupa nguvu ambayo kwamba wewe ya kuwa ya ucha Mungu na ya kheri huwezi ukaipata katika masiku mengine. Ndio maana ya haya masiku. Kwa hiyo tunapozungumza usiku wa nisfu Shaaban ni usiku mkubwa, na hii dua tunayoisoma kila mtu anaupwekesha au anafanya ibada ndani ya usiku huu kwa anavyojua yeye. Tangia wakati wa tabiina, usiku huu wanaupwekesha kiibada, yani wanauhusisha kiibada. Tukisema matabiina, maana yake wale waliowaona maswahaba, na ndio maana unaitwa ihya'u lailati nisfi min Shaabana. Tangu wakati huo, yani usiku huu wanauhusisha kwa kufanya ibada. Kuna wale ambao kwamba waliokuwa wakiuhusisha kwa kufanya ibada ya swala tu. Kuna wale ambao kwamba usiku huu walikuwa wakiuhusisha kwa kusoma Qur'ani tu. Kuna wale ambao kwamba usiku huu waliokuwa wakiuhusisha wao kama wao kuswali sala za sunna usiku tu, na kuna wale ambao kwamba walikuwa usiku huu wakihusisha kwa kulia na kudhalilika kwa Mungu wao kwa kuomba dua. Kwa hiyo zote ni aina ya kudhalilika, na ndio maana Ibn Taymiyyah katika maneno yake akasema hivi, akiuzungumzia usiku huu, wa lailatun nisfi min Sha'bana qad ruwiya fi fadliha min al-ahadithi wa inna min as-salafi man kana yakhusu fiha bisalati. Huu usiku umepokelewa katika hadithi. Hadithi gani? Mama Aisha anasema kwenye hadithi ambayo kwamba ameipokea bwana mkubwa Ibn Majah, Mtume anasema hivi, idha kanat lailatu nisfi min Sha'bana faqumu lailaha wasumu naharaha, ikiwa usiku wa nusu Shabani, simameni usiku, fanyeni ibada. Mtume ndio maneno yake kwenye hadithi, simameni usiku, fanyeni ibada, na siku ya pili ambayo kesho mwezi 15 mufunge. Faqumu lailaha wasumu naharaha, usiku simameni, kesho yake 15 fungeni. Kwa nini? Fa inna Allaha tabaraka wa taala yanzilu, Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na nyinyi, sio kwa maana anateremka, kuondoa shubha, anakuwa karibu na waja wake kuliko masiku mengine. Ananadi kupitia malaika, anasemaje? Mwenyezi Mungu ananadi wito, ala min mustaghfirin faaghfira lahu. Jamani, kuna mtu aliyefanya madhambi makubwa makubwa au madhambi madogo madogo anataka nimsamehe. Nani? Ala min mustarziqin faarzuqahu. Jamani, kuna mtu ambaye kwamba riziki yake imepungua, kazini kwake labda kuna majanga, hana kazi, nani anataka nimpe riziki? Ala min mubtala fauafiyahu. Jamani, kuna mtu anayeumwa nimpe afya. Haya maneno ni ya Mungu, anakuwa karibu na waja wake. Wito unatoka kwa Mungu kwa mujibu wa maneno ya mtume wenu Mtume Muhammad. Tena huu wito hauanzii hapa tulipoanza sisi magharibi na ukaishia hapa, unaendelea mpaka mtume anasema hata yatla alfajr, mpaka alfajiri inachomoza. Ni usiku mkubwa kwa kila aliyekuwa na balaa lake, aliyekuwa hana kazi, aliyekuwa kwamba yeye anaumwa, aliyekuwa yeye ana shida, aliyekuwa yeye ana matatizo, ni usiku wa kudhalilika. Na ndio maana maulama walikuwa wanahusisha usiku.
Hii dua tuliyoisoma Imamu Nawawi al-Hafidh, ni hafidh na ni mwanawachuoni na ni imam mu'tamad katika madhhabi yetu, sahibu al-madhhab. Yani ni maana na maanisha ni imamu ambaye anayetegemewa katika madhehebu ya Imamu Shafi. Ukisema hivyo unasema Imamu Nawawi, Imamu Rafi'i ni maimamu hoja. Imamu Nawawi hii dua ameiandika katika kitabu chake Majmu'. Ukiangalia kitabu cha Majmu', Imamu Nawawi ana kitabu kinaitwa Majmu'. Amekusanya mambo mengi sana. Amezungumzia fiqhi, amezungumzia aliyokuwa ya halali ya haramu. Hii dua akaiandika mule, akasema inafaa na watu waisome. Sisi hatusomi kwa matakwa yetu, tunasoma tukimfuata Imamu Nawawi. Leo tunapomfuata Imamu Nawawi, Imamu Nawawi ni hoja. Kuna mwanawachuoni gani wa kusema kwamba sisi tumfate na tusimfate ambaye kwamba ni hoja kama sio Imamu Nawawi? Imam Ahmad bin Zain maarufu Al-Habshi, Imam Ahmad ni katika wanawazuoni wakubwa vile vile, naye hii dua amesema inafaa isomwe, ameiandika katika kitabu chake Risala. Na ndio maana tunakusanyika kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale masiku matano, mausiku matano bora. Kuna usiku aliozaliwa mtume wetu Mtume Muhammad, kuna usiku ambao kwamba usiku wa Lailatul Qadri, kuna usiku ambao kwamba usiku wa Lailatu Arafa, na kuna usiku huu hapa wa Nisfu Shaaban, na kuna usiku wa Ijumaa. Haya ni mausiku matano bora, na ndio masiku ambayo aliyosema Imam Shafi, inna duaa mustajabun fi khamsi layalin. Haya masiku matano yenyewe ndio haya, dua inajibiwa katika mausiku matano. Hayo manne tuliyosema, hayo matatu ambao usiku ambao kwamba aliozaliwa Mtume, usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa Arafa na usiku huu wa Nisfu Shaaban. Imam Shafi akasema minha lailatun nisfi min Shaabana, katika haya mausiku ni usiku wa nusu Shaabani huu dua zinajibiwa. Katika huu usiku, usiku wa tano, Lailatul Jumaa, usiku wa Ijumaa. Leo tumepata usiku wa nisfu Shaaban na tumeupata usiku wa Ijumaa.
Ah, leo baba.
Fadlullahi wasi' wa kana fadlu rabbika alayka qadira. Fadhila za Mwenyezi Mungu zimetukuta na tumetuteremkia. Mausiku mawili tunayo. Kwa hiyo ni usiku ambao kwamba usiku uliokuwa adhimu, na wala sio usiku wa kuchezea, na wala sio usiku wa kutoka mtu ukenda ukafanya mambo yako. Kama kuna mipira, kama kuna mambo ambayo kwamba ya kifedhuli, ya kibahaluli, ya kisabahala, mambo ya kipuuzi, ni usiku wa kukaa nyumbani kwako kusema nidhalilike kwa Mungu. Usiku mkubwa. Lakini Mtume akatoa tahadhari, pamoja na kwamba usiku mkubwa kuna watu ambao kwamba sita hawafaulu katika usiku huu, hata kama watafanya nini, usiku huu wao hawapati kitu.
La ilaha illallah.
Mtume akasema kundi la watu sita hawa hawapati kitu. Na Mtume anasema Jibril ndo aliyeniambia,
Atani Jibril alayhi salam, alinijia Jibril katika riwaya Imam al-Baihaqi, akaniambia hivi: hadhihi lailatu nisfi min Shaaban walillahi fiha mutaqa'u minan nar bi'adadi shuhuri ghanami bani kalbi. Huu usiku wa Shaaban, Muhammad, sikia, Mwenyezi Mungu anawasamehe watu madhambi. Hakuna kitu ambacho kwamba yani tunachokililia kwa Mungu kama kusamehewa madhambi. Yani kusamehewa madhambi ndio kitu kikubwa.
unaondoka safari yako kwenda kwa Mungu ukiwa salama. Mengine yote yanaweza yakapatikana na yanaweza yakawa ni sahali, ni basiti, kunjufu kwa wewe, lakini kusamehewa dhambi, nani anayesamehe dhambi kama sio Mungu? Kwa sababu hata hizo rehema za Mungu ili zikupate kwa ukamilifu lazima akusamehe dhambi. Kuna madhambi ya kwenye masimu tunayoangalia, tunachokunywa macho. Kuna madhambi ambayo kwamba tunaziingia sehemu za haramu. Kuna madhambi ambayo kwamba ya siri. Kuna madhambi ambayo kwamba hatuwatendei haki ama jamaa zetu, ndugu zetu, wazazi wetu, familia zetu. Lakini usiku huu Mtume anasema Jibril kanijia, zinafutwa dhambi zote, maneno ya Mtume Muhammad, isipokuwa watu sita. Tena akasema biadadi shuhuri ghanami bani kalb, wanafutiwa watu madhambi idadi ya yale manyoya ya kabila ya Bani Kalb. Kwa nini wameitwa Bani Kalb? Na kwa nini Mtume kawataja? Kwa sababu hili kabila ndio lilikuwa la Waarabu wengi wakati huo. Wengine wakasema kwa sababu Amelitaja ni kabila kwa sababu wao ndio kabila ambalo walikuwa na mbuzi wengi.
Ndio maana Mtume akalitaja akalihusisha kwenye hadithi, lakini kuna wengine hawapati rehema za Mungu. Sasa ukiona upo katika haya mafungu sita, inabidi usiku huu huu utengeuke, ujitenge, ujivue, uache ili rehema ya Mungu na msamaha wa Mungu kupate. Mmoja wapo Mtume akasema, kwanza mushiriki hapati kitu, anamshirikisha Mungu hapati kitu usiku huu. Pili, mushahin, mtu mushahin, yani haongei na ndugu zake, haongei na familia yake, kakasirikiana sijui na baba yake, kakasirikiana sijui na ndugu yake, sijui na shangazi yake, haongei sijui na dada yake, sijui na jamaa zake, wachilia mbali kwenye ujamaa, haongei na mtu jirani yake, wala sababu haijulikani. Sababu kitu gani? Inawezekana ni biashara tu walikosana kidogo, au inawezekana sababu labda ni madhehebu tu, hili limo hili halimo, watu kuongea hawaongei, wamekasirikiana. Mtu wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qati ya rahim, asiyewajali ndugu zake, huyu hapati kitu usiku. Huyu mtu wa tatu, qati ya rahim, asiyewajali ndugu zake hapati kitu. Ndio hiyo kutokuwathamini, kugombana nao, siongei na wewe, ukifa nikifa usinizike, mimi sijui nikifa usogelee jeneza langu, wewe sijui usiingie kwangu, sijui nikifa mimi wewe maiti yangu ikija ujikunje, sijui mimi nikifa wewe ukija kuniosha magamba gamba yatoke kwenye mwili wangu. Yani ule muhajara mukatwa yote yale. Ukijiona wewe upo katika mfumo leo hupati kitu. Maneno yametoka katika kinywa kitakatifu cha mtume wako Mtume Muhammad. Usiku mkubwa, lakini wewe hupati kitu kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejinyima kheri. Mtu wa nne ni musbil, jeuri, kiburi. Kiburi, anawadharau watu. Musbil, majivuno, anajiona hakuna kama yeye. Sasa atakuwa kama kupitia kazi yake, kama nafasi yake, kama cheo chake, kama wadhifa wake, kama rangi yake, lakini ana sifa ya kiburi. Sio lazima uburuze suruali, wala sio lazima maana musbil kuburuza kanzu. Inawezekana hata wewe ukawa na kanzu fupi, lakini ukawa kiburi. Sio lazima kiburi awe anayeburuza kanzu. Hata Abu Bakari Siddiq alikuja kwa Mtume na nguo yake inaburuza chini. Mtume akamwambia, anta lasta mimma yafaluna khuyalaa, wewe sio katika wanaofanya viburi Abu Bakar. Inawezekana huyu ambaye kwamba anayeburuza suruali sio kiburi, wewe uliokuwa na nguo yako fupi ndo kiburi, kwa sababu kiburi kinakuja ndani ya moyo, ndo kiburi. Kujiona wewe unajua mwenzako hajui, kiburi. Kujiona wewe una maalumati mengi kuliko mwenzako, kiburi. Kujiona madhehebu yako ndio yapo sahihi, mwenzako hapo sahihi, kiburi. Hata wao walikuwa na madhehebu watu waliopita, lakini walikuwa sio wanadharauliana kiasi hiko. Kila mtu alikuwa na mheshimu mwenzake, sio kudharauliana kufikia kutukanana, kumtoa mwenzake akili, hapana. Kwa hiyo inawezekana kiburi ukawa nacho wewe, sio huyo anayeburuza suruali. Inawezekana akawa moyo wake usalim, kwa sababu kiburi kiko hapa, batrul haqi wa ghamtu nnas, ndio kiburi, kuikataa haki na kuwadharau watu, hiko ndio kiburi. Unaikataa haki na kuwadharau watu. Sisi hatujakusanyika hapa kwa sababu yetu sisi, ni haki. Amesema Imamu Nawawi, amesema Imamu Ahmad Zain Al-Habshi, na ni wanawazuoni na madhhabi yetu Ahli Sunna wal Jamaa, wa qawlu ulama indana hujja. Mwanawazuoni anayekubalika akisema neno ni hoja, haihitajiki aya wala hadithi. Musbil, mtu wa nne. Mtu wa tano anayedumu na pombe, anayedumu na pombe. Mtu wa sita aqul liwalidai, anayewaasi wazazi wake, hawajali, hawathamini, hawatunzi, hawaangalii, wala hana taimu nao, wala hawajali kama mimi, wala hawasikilizi. Hawa watu sita, mafungu haya sita. Usiku huu ni usiku mkubwa, na kheri zinateremka na rehma za Mungu zinateremka na watu wanakirimiwa. Inawezekana kupitia usiku huu Mwenyezi Mungu, mtu alikuwa bakhili, Mwenyezi Mungu akamfanya akawa mkarimu usiku mmoja. Inawezekana mtu alikuwa ameporomoka, amebobea katika dimbwi na jangwa la maasi, hakuna mtu asi, hakuna mtu mzinzi, hakuna mtu mbaya kama yeye, lakini kupitia huu usiku mmoja Mwenyezi Mungu akamnyanyua akawa juu. Na ndio maana tukatakiwa mausiku kama haya, miongoni mwa hayo mausiku, usiku huu wa Lailatul Nisfi Shaaban, tujikite na tujitahidi katika kufanya ibada. Mwenyezi Mungu ajalie haya tuliyoyasema yawe na athar na yawe yenye manufaa kwa mzungumzaji, na Mwenyezi Mungu ajalie vile vile yawe na athar na yawe na manufaa kwa wasikilizaji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimezungumza kwa amri ya Sheikh Imam Sheikh Abbas.
حياك الله يا بابا، حياك الله يا بابا، حياك الله.